Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele.
Kupata uhakika huo.
Lakini yale kwa namna inavyoonyesha marudio, unajua anaweza ka mwamuzi uko kwa nyuma akaona tu ile reaction ya ule mkono wako, unaweza kuwa unaukimbiza hivi kwa haraka, unaweza kujua yule kwa nini kaukimbiza yule, inawezekana umegonga.
Nadhani ndio kilichomponza ile sisi.
Kilichompoza eh.
Bahati mbaya kwenye eneo kama lile mchezaji utakiwa kucheza ukiwa mikono umeitanua, hususan kukiwa kuna mpira wa kuokolewa ama mpira ambao unajaribu kucontrol, unajua. Na Elly Sasii alishawishika katika ile namna ambavyo beki alikuwa anajaribu kuokoa ule mpira na ukawa unaonekana unagonga kwenye maeneo ya maungio ya kiuno. Sasa unajua maeneo ya maungio ya kiuno ukiwa umeweka mikono katika namna ambayo umeitanua kidogo, inakuwa inaonekana kama pia umeushika, lakini Elly Sasii alitudanganya. Na bahati mbaya sana kwenye nyakati kama hizi, na hususan kwa muda kama ule, mwamuzi hutakiwi kuguess.
Lakini kwa engo ilikuwa kule mwamuzi msaidizi ya kuhitaji kumsaidia,
Ndio anachokisema kwamba mwamuzi yani kwa no, ndio anachokisema kwamba kwa eneo kama lile, kama mwamuzi huna uhakika, mtu pekee wa kukusaidia kusema kwamba hii ni penalty kabla hujapuliza kipenga ni mwamuzi wa pembeni.
au msaidizi alikuwa mbali zaidi.
Kwa sababu bahati mbaya Elly Sasii alikuwa nyuma ya Kabunda. Yeye alichokijaji ukiangalia kwenye ile play yote ni reaction ya mikono kama unavyosema. Ni mkao wa mikono ya Kabunda.
Yani na namna alivyokuwa anaitaka kuihamisha.
Anajaribu kuokoa na namna ambavyo hayupo comfortable na mikono yake. Ile ndio judgment pekee. Na hata kwa mimi muda wakati naangalia mwanzoni nilijaribu nilihisi ni penalty.
Kwa mwanzoni reaction ya mwanzo na kabisa huyu kama mkono umegonga afu kaukimbiza.
Kama kabisa. Sasa kumbe yeye alipogundua ile gonga ligonga zile ndo akawa anahamisha mikono. Na hata ukiangalia Sasii mwanzoni ni kama alisita kutoa ile penalty. Baadaye alivyoona reaction ya wachezaji wa Simba akaona hii yenyewe.
Kaona hii twende.
Lakini ndio hicho anachosema kwamba unapokuwa una uhakika, mwamuzi kawaida wakati unapiga firimbi pale tu ambapo you are certain, tunasema, yani una uhakika wa asilimia 70 kwamba hii ngoma ni yenyewe. Vinginevyo kwenye maeneo kama ya box, kwa sababu kwenye eneo la box kama pale ni lazima mwamuzi wa pembeni awe usawa wa mpira. Lazima awe anatizama
Lakini tusimlaumu naye mwamuzi wa pembeni kwa kule alipo na namna ilivyokuwa. Mwamuzi wa pembeni alikuwa anayo nafasi kweli ya kuona ile tukio kwa asilimia 100?
Hapana. Mwenye urahisi zaidi alikuwa ni Sasii kwa sababu alikuwa kwenye box.
Alikuwa pale ndani.
Kwa hiyo na yeye ameguess.
Okay, wakati mwingine unajua mambo ya mpira tunaweza hatujui. Wachezaji pale uwanjani wenyewe unajua mnaweza mkajikuta mnamfanya mwamuzi anatoa maamuzi.
Exactly.
Yeah,
Kitu ambacho mnaweza mkawa mnacheza mtu wakati aya. Yaani wewe mwenyewe mchezaji wakati aya mwamuzi akajua kitendo cha huyu kujishtukia.
Kujistukia. Na hata baadhi ya wachezaji wa KMC body language yao ilikuwa inaonyesha kama hii kama yenyewe hii.
inaonyesha
Na ndio maana ukiangalia mchezaji ambaye alikuja juu sana alikuwa ni Juma Kaseja.
Kwa sababu aliona, Wale mabeki wanavogongana hivi alikuwa nyuma anawaona.
Kwa sababu alikuwa anaiona hivi. Yeye alikuwa anawaona. Kwa hiyo ukiangalia katika picha hiyo, na unajua bahati mbaya ndio hivyo Alex, kama unavyosema, bahati mbaya inawezekana dunia ama taifa ama Tanzania ya mpira ikamujia juu sana Elly Sasii, ambayo ni haki yao, sio? Lakini bahati mbaya ya ushabiki ni kwamba sisi tunaishi katika ulimwengu wa marudio ya picha.
Sisi tulipata fursa hiyo. Kwa mfano ingekuwa ile mechi haipo live, hakuna uwezo access ya kuona tena, tungefanyaje?
Mpaka sasa hivi maana yake ingekuwa hakuna ambaye ana uhakika wa nini
Na sisi na sisi tungekuwa tuna maono kama ya Elly Sasii.
kabisa.
Sisi umeelewa? Yaani kwa mfano kwa mechi hairekodiwi, hakuna namna yoyote kama vile ile zamani inavyokuwa vile.
Ni kweli.
Yaani mpaka sasa tungekuwa tupo kwenye mlengo wa Elly Sasii.
Huko
Lakini sisi tumepata nafasi hiyo kwa sababu tumeona kupitia runinga.
Yeah. Kwa hiyo Sio kwamba nampa pass, I don't give him, yani simpi pass kwamba ni Anatakiwa ongeza umakini, lakini nikitizama ile body language ya wachezaji wa KMC wenyewe kwenye box, nilikuwa natizama namuona Kaseja peke yake ndio mchezaji ambaye anakuja front mpaka anamwapia, unamuona kabisa anamwapia Elly Sasii kwamba anaonyesha kwamba ile kumwapia ile kwamba hii sio.
tumerudia. Anatakiwa ongeza umakini. Pamoja tukio lenyewe hilo, lakini kipindi cha pili chote inaonekana KMC waliruhusu pressure golini kwao. Na ndio inawezekana yamesababishwa yote. Pressure ilikuwa golini kwao karibu kipindi cha pili chote.
Hawakucheza vizuri na nadhani mwanzo kasi ya kina Kenny Ali Kabunda ilikuwa inawasaidia sana eneo la mbele, lakini baadaye ni pengine na tusifie pia mabadiliko ya kocha pia.
Kuingia kwa Meddie Kagere.
Kuingia kwa Meddie Kagere ambaye hatulii sana eneo moja, ni mtu ambaye muda wote anakimbia, sio? Nadhani pia iliwabadilisha Simba kidogo namna ya uchezaji. Wakina Luis walikuwa wanashuka chini sana, jambo ambalo liliwarudisha nyuma zaidi KMC kwa ajili ya kutaka kuwa contain Simba zaidi, na unapoamua kui contain Simba maana ni kwamba wewe unakuwa unataka kumzuia zaidi Simba asikudhuru, Na lazima utabaki kwako na ndio hivyo, lakini bahati mbaya nao hatari yao ile ya mwanzo ikapotea.
Kwa hiyo lazima ubaki kwako.
Lakini ukiangalia kuna namna, kuna muda walikuwa wanafanya runs, nadhani pia hata kujiamini walimu hawa asije kuwa alikuja na zile mbinu za yule mwalimu ambaye alisema hawajanifunga, ilikuwa ni kocha wa biashara.
Anasema yani kitimu hawajanifunga, ila mchezaji mmoja ndio aliamua ushindi. Yule mwalimu wa polisi, Malale 50.
Wa polisi, Malale 50. Kwa hiyo.
Yes, na hilo ndo tukio ambalo limetengeneza headline siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, Simba Sports Club wakipata ushindi kwa penalty hiyo ya MK14 kunako dakika za 70, dakika za jioni kabisa, akiweza kuiandikia Simba bao katika mchezo huo. So far comments ni nyingi, watu wamedadavua kadiri jinsi ambavyo wanaweza, na wewe na imani utaniachia comment yako hapo chini kuhusiana na tukio hilo la mkwaju wa penalty ambao Simba wameweza kupatiwa, lakini pia jinsi gani ambavyo mchezo mzima umeweza kushuhudia na alama tatu ambazo Simba wameweza kuzipata katika mchezo huo. Wakati ambao tunatizama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao baada ya leo Simba wamenyakua sasa alama tatu na kuziongeza kwenye kibindo chao, na msimamo kama jinsi ambavyo unavyoweza kuonekana hapo, Yanga bado yuko kileleni akiwa na michezo 15, goal difference yake ni 17 na point ambazo wamezikusanya kibindoni ni 37, wakati Simba nafasi ya pili michezo 14, alama 20, goal difference ya 28, akiwa amejikusanyia alama 2 katika kibindo chake. Endapo atashinda mchezo wa kiporo ambao umesalia, basi ataendelea ku close gap ama kuwasogelea Yanga akifikisha alama 35. Azam FC nafasi ya tatu, wao michezo 15, goal difference ya 12, ana alama 28. Kwa hiyo unaweza kuona Azam tayari nafasi yake ya pili aliyokuwepo tayari ameanza kuiaga vile, na Simba anaelekea juu katika msimamo mara baada ya kushinda mchezo wa leo. So far kinachofuatia ni michuano ya kimataifa kwa upande wa Simba, maandalizi kuelekea pale Harare nchini Zimbabwe dhidi ya Platinums ndio kitu ambacho kinafuatia mara baada ya mchezo huu kuwa umekamilika wa KMC. So far mambo yamekamilika hivyo, nipe wewe mawazo yako kuhusiana na takwimu za mchezo wa leo, Simba wakipata ushindi wa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalti. Umetizama tukio hilo kwa umakini, umesikiliza wachambuzi mbalimbali, unahisi ilikuwa ni halali Simba kupatiwa mkwaju huo wa penalti? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.